Unaitwa nani?
What's your name?
Eh?
Lulu.
Nani amekuja naye?
What's come with her?
Eh?
Nimekuja na mama.
Umekuja na mama. Mama Lulu yuko wapi?
Where is Mama Lulu?
Sema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
Say, Holy Spirit,
niko tayari
niko tayari
I am ready.
maisha yangu yabadilike.
maisha yangu yabadilike.
My life to be transformed.
Mama Lulu, miguu yako ina shida gani?
Mama Lulu, what's wrong with your feet?
Eh?
Sijui mtumishi, lakini huwa inaniumaga.
Nakuumaga.
Ndio.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Ushawahi kuniona?
Have you ever seen me?
Hapana.
Ushawahi kupiga story na mimi?
Have you ever made story with me?
Hapana.
Miguu inauma kwa muda gani?
For how long?
Kuna muda mrefu zaidi ya kama miaka kama 10 inanisumbuaga, lakini kuna kipindi nikienda kwenye maombi huwa napona.
Unapona.
Kuna kipindi naondoka, kuna kipindi narudi.
Unajua kuna alama ulizo nazo kwenye magoti?
Do you know that the marks that you have on your knees,
Hapana.
Haujui?
Hapana.
Ah. Mimi naziona.
I see them.
Amina mtumishi.
Familia yako imevurugwa.
Your family has been scattered.
Ndio mtumishi.
Hata huyo
Even that one.
Ndio.
hayuko sawa.
She's not okay.
Ndio mtumishi.
Sawa eh?
Ndio.
Namuona mtoto lakini sioni ndoa.
I see a child, but I don't see marriage.
Ndio mtumishi.
Eh? Unaelewa ninachokiongea?
You understand what I say?
Eh?
Ndio.
Au naongea uongo?
Am I lying?
Kweli.
Naongea ukweli eh?
Ndio.
Mimi nilijuaje?
How did I know this?
Eh? Mimi ni msemaji kwa niaba ya Mungu.
I'm a speak on behalf of God.
Sawa eh?
Glory to Jesus.
Nataka ninapozungumza hivi uelewe hivyo.
I want when I speak this, you understand.
Kwa sababu baada ya kuzungumza hivi kuna maisha unatakiwa kuishi.
Because after speaking, there's life that you ought to live.
Amen.
Na hiyo maisha sio kwa sababu unafunguliwa, kuna anayetaka nafasi kwako.
And that life is not because there's a person who has a chance in you.
Mama, wewe ndio shida ya huyo mtoto.
You are the problem, even others.
Na sio huyo tu, hata wengine.
Ndio mtumishi.
Ya, wewe ndio shida.
You are the cause. You are the problem.
Hakuna hata mmoja aliyoko vizuri, wote.
Ni kweli mtumishi.
No, even one is open.
Eh?
Ni kweli.
Huna furaha hata na mtoto mmoja.
You have no joy to
Ni kweli.
Na wewe ndiye tatizo kubwa.
even a single child. And you are the great problem.
Ndio mtumishi.
Sikujui, lakini Mungu anakujua, na ninasema kwa niaba ya serikali ya mbinguni.
I do not know you, but God knows, and I speak on behalf of heavenly government.
Ni kweli mtumishi.
Na kama nasema uongo unaniambia ni uongo.
And I'm lying, you say that.
Hakuna mtoto wako hata mmoja aliyoko vizuri.
There's no even your that is okay.
Ni kweli mtumishi.
Hata mmoja.
Ni kweli.
Unaelewa vizuri mama?
You understand me?
Ndio.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tatizo ni wewe mwenyewe.
Because you are the problem.
Kosa kubwa limefanyika kwako
Ndio mtumishi.
A great mistake was done on
na imepelekea watoto kuishi maisha ya kitumwa.
it has caused children to live a slavery
Ndio.
Huyu angekuwa mbali sana.
life. She could be so far.
Alizaliwa na neema kubwa tu.
Ni kweli.
She was born with great grief,
Eh?
Ni kweli.
Lakini ameishia njiani.
but she ended on the way.
Ndio.
Ameishia njiani.
She has ended on the way.
Na roho ya mauti inamfuata.
And the spirit of death follows her.
Sometimes anatamani kufa.
Ni kweli.
Other time she wants to die.
Ha?
Ndio mtumishi.
Mbona unalia?
Why you crying?
Unasema ukweli.
Nasema ukweli. Sasa huyo simjui na wewe sikujui. Mmekujaje hapa?
I do not know you have you come here.
Nilikuona TikTok.
Ah. Kumbe TikTok.
Oh yes, ongeza makofi kwa Yesu.
Ah. TikTok mpaka kanisani.
TikTok to church.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Leo ndio mwisho wa matatizo yenu.
Today is the end of your problems.
Amen, amen, amen.
You know why?
Najua kwa nini?
Kwa sababu hii ni saa ya mamlaka ya Mungu
Because
Oh yes, my Father.
the hour of authority of God
kuonekana katika maisha yenu.
to be seen unto your life.
Amen.
Vifungo vya nguvu za giza
The battles of the power of darkness,
ni chanzo ya kanisa kutoeleweka.
the source of church, not to be understood.
Oh yes.
Ni chanzo ya watu kutomwabudu Mungu.
The source of people not worship.
Ninapowafungua watu waliofungwa,
When I the
Oh,
niache.
captives leave me.
ndiyo.
Kwa sababu mfungwa hawezi kuabudu.
Because the slave cannot worship.
Kweli.
Ili tuimbe lazima Yesu apate nafasi.
So
Karabas.
Ndiyo.
must get a chance.
Mama,
Mama,
Ndio mtumishi.
kwa nini ulikuja tu na huyu wakati wengine wote wana shida?
why did you come with her only well, all line?
Mungu amenipa huyu kwa leo, maana wengine wamekuwa hawanisikilizi hata niwaambie.
Mimi nawaambiaga watu acheni kusema vibaya.
I tell people stop because
Kwa sababu hata ukinisema vibaya, TikTok itanisema vizuri.
Ndiyo.
good of
Glory to Jesus.
Mama,
Mama,
Ndio mtumishi.
Yesu anakupenda
Jesus loves you
Amina.
na anahitaji nafasi
and he needs a chance
Amen.
katika familia yako
in your family
Amen.
ili mambo ya watoto na ya kwako mwenyewe
so things of children and your own things
Ndio mtumishi.
yakae vizuri.
to be well.
Ndio mtumishi.
Dada, mama ndio shida.
Sister, Mama is the problem.
Mama akikubali akatengeneza na Mungu, mambo yenu yatakuwa mazuri.
When Mama agrees and to make things right, your things will be very.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Mama, nakuona ukiwa binti,
Mama, I see you when you're a young lady while growing.
wakati unakuwa, ulipokuwa unakuwa ulikuwa machachari sana.
While growing, you was very sharp, sharp.
Ulikuwa machachari sana
You was very quick.
Ndio mtumishi.
kutafuta maisha.
Ndio, ndio.
Sharp to seek life.
Eh?
Ndio.
Ulikuwa machachari
You were so sharp.
Sana.
sana. Ulikuwa na bidii
Ndio, ndio.
You had diligence
kutaka mafanikio.
to demand
Ndio.
Na hii hali ilikuwa ndani yako kwa sababu familia uliotokea ilikuwa na tabu.
success. And this was in you because the family that you came from was in
Ni kweli.
Na wanawake walikuwa wanadharaulika.
and women were despised.
Ni kweli.
Na mama yako alilia machozi sana.
And your
Ndio.
Ukasema nitafanya bidii
mother was crying. And you said that I'll work
Ndio.
nifanikiwe
diligently to
Ndio.
nije niwasaidie.
succeed so as I can help.
Amina.
Ha?
Ndio.
Katika kutembea kwako ulikuja kukakosea.
In your walking, you made a mistake.
Ndio.
You know. Si unajua?
Amno.
Ulikosea.
Ndio mtumishi.
You made a mistake.
Baada ya kufanya mistake uliyofanya,
After making a mistake that you
Ndio.
ha?
made,
Ndio.
Tangu wakati huo mpaka leo ni mateso.
since then until today, is torment.
Na sio mateso tu, mpaka kwa kizazi chako
Not torment only, even to your generation.
Ni kweli.
ni mateso.
Torment.
Lakini pamoja na hayo yote, pamoja na ili giza ulilolibeba, Mungu ananiambia mwambie anipe nafasi.
Despite of all this, despite of the dark that you carry, God is telling me, tell her to give me a chance.
Amen.
Atakusamehe bure
He will forgive you free.
Ndio.
na atarudisha uhai wako,
He will restore your life.
Amen.
kwa sababu kupitia kilichofanyika ndoto zako zilizima pale pale, na ndio miguu yalianza mpaka leo.
Because through what it was done, your dreams were shut.
Ni kweli.
And that's when the legs started aching.
Ni miaka, sio miezi.
Their ears, not months.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help.
Yesu nisaidie.
Hebu sema Yesu mwenyewe
Jesus himself
Yesu mwenyewe
anitokee hapa.
appear unto me.
anitokea.
Piga Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hebu simama hapa.
Stand here.
Njoo.
Come.
Yesu wangu mimi. Umezaliwa wapi?
Where you born?
Nimezaliwa Akeri.
Akeri.
Ndio.
Uko tayari kusaidika?
Are you ready to be helped?
Yes.
Dada nisikilize.
Listen.
Sijui tena, nataka utubu.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu uliumizwa vibaya.
Because you're broken hearted.
Na ulipoumizwa, ha?
And when your heart was broken,
Na ulikuwa na kiumbe tumboni,
you had a child,
ulijuta kuishi.
you regretted to live.
Ha? Ha?
Ndio.
Na ulitamani kufa pale pale.
And you wanted to die suddenly.
Usiposaidika, hata huyu mtoto uliyembeba hawezi kuwa salama.
If you won't be helped, even the child that you're carrying can never be safe.
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Yeah. Lakini cha muhimu wewe kubali tu kwamba nimekosea.
But what is important, agree
Amen.
Na mama naye nimtengeneze kwa sababu ndio chanzo ya haya yote.
that you made a mistake. Because she's the source of all this.
Amen.
Nampenda Bwana Yesu.
I love Lord Jesus.
Amen.
Love you Jesus. Mama, uko tayari tutengeneze haya mambo?
Mama,
Mimi sitayasema hapa kwa sababu hawa watu wanakuangalia wote.
are you ready to make things right? I won't speak here. Because all these people are looking at you.
Sawa eh?
Ndio.
Ila nitahitaji nafasi mimi na wewe tuongee.
I'll need a chance so as we can talk
Ndio mtumishi.
Tutengeneze haya mambo, familia ikae sawa, si ndio?
and make things right so as the family can work.
Ndio mtumishi.
Au niseme hapa?
Should I speak here?
Hapana.
Hapana. Hapana. Thank you Jesus. Sogea hapa. Umeelewa vizuri eh?
You have understand?
Nitakuombea huyu, nitaiondoa mauti kwake.
I'll pray for her and I'll cast out the spirit because the problem has remained only one.
Kwa sababu shida ya huyu imebaki ni moja tu. Ameshahesabika kati ya waliokufa.
She's counted among the dead.
Na ndio maana unaota hizo ndoto.
That's why you have those dreams.
Nimekuwa hapa nyuma nina hali ya kuhisi kufa. Yaani kuna hali nakuwa kama attacked then nasikia kama kufa tu.
Hivi mnajua huyu mwanamke asingekuwa Tanzania huyu?
Do you know that she could not be in Tanzania?
Ha? Wazazi jamani, shalom.
Parents, shalom.
Chunga watoto.
Keep your children.
Hata kama tunatafuta maisha tuangalie nini?
Even though we are looking for life, keep the children.
Eh? Kizazi chetu. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mauti.
Deliverance is taking place.
I am Prophet Jackson. Nimekuja kusimama kinyume na wewe. Unachodai kupitia maneno ya kinywa chake na kulipa kwa damu ya Yesu. Go! Jesus name. Go! Mighty name of Jesus. Nyota yake irudi madhabahuni. Nyota yake inayomtambulisha duniani irudi madhabahuni mwa Yesu. Now, Jesus mighty name. Thank you Lord. Sante Yesu. Sogeni. Kwa damu ya zamani ya Yesu, miguu yake naitoa shimoni. Go! Go! Karabushana madhaya. Asante Yesu. Umeniumba Mwokozi, nikuabudu
Nilipokutumika
chini ya pendo lako,
umeniumba Mwokozi,
nikuabudu. Umenipa kutumika chini ya pendo lako,
kutumika mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo, maana wewe upo ndani yangu.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Thank you Lord Jesus for your blood.
Asante damu yako, simama.
Raise up. Mama, amka. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Msiogope.
Do not fear.
Ndaongea na nyie. Nenda kawalete watoto wengine. Mama, how are you?
Go and bring other children. Habari yako?
I'm fine.
How do you feel?
Najisikia
I feel okay.
Hebu kimbia.
Run. Hallelujah.
Hallelujah. Ongeza makofi kwa Yesu.
Unasikiaje mwili?
How do you feel in your body?
Nasikia kama wepesi fulani.
Unasikia kama wepesi?
Ndio.
Nenda kakae.